Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, amewaambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamtafutie mechi ya kirafiki ili kulinda fitness kwa wachezaji wake. Ifahamike, siku moja baada ya timu ya soka ya Simba kurudi kambini na kuanza mazoezi, kocha mkuu wa timu hiyo amesema siku 26 za mapumziko zinahitaji mechi za kirafiki ili kuweka kikosi chake kwenye ushindani. Ambapo ikumbukwe Simba Sports Club mara ya mwisho kucheza ni mchezo uliochezwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo Simba mara baada ya kumaliza mchezo huu basi wachezaji waliweza kupewa mapumziko ya siku 4. Na ratiba iliyovyo kwa sasa tunaona kwa sasa baadhi ya wachezaji wa Simba wameweza kuitwa timu za taifa, kwa hiyo watakwenda kutumika katika michuano ya timu zao za taifa. Lakini baadhi ya wachezaji tunaona mara mwisho kucheza ni tarehe 20 na watalazimika kwenda kucheza mchezo mwingine wa Simba unaofuatia ni mchezo utakaochezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Ndola, Zambia, ambapo mchezo huu utakaochezwa pale Ndola, Zambia, basi Simba Sports Club watakuwa wakitupa karata yao ya kwanza dhidi ya Power Dynamos, ukiwa ni mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kocha Robertinho Oliveira ameona atumie nafasi hii kuambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamtafutie mechi ili wachezaji waweze kupata fitness, kwa sababu ukiangalia gepo lililopo baina ya mechi ya mwisho kucheza tarehe 20 mpaka mechi ya tarehe 16 basi ni siku 27 bila mechi. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na mechi ili wachezaji waweze kuwa na fitness, ili watakapokutana na Power Dynamos basi wachezaji waweze kucheza vizuri. Tunanukuu maneno ya kocha Robertinho, anasema hivi: timu imecheza mechi mbili na kupata mapumziko, nahitaji kuwa na mazoezi mepesi na ya nguvu. Lengo ni kutengeneza timu ya ushindani ndani ya dakika zote 90. Haitakuwa rahisi kama tutafanya mazoezi bila mechi za kirafiki. Nimeongea na viongozi wa Simba kuhakikisha wanatafutia timu ambazo zitawapa changamoto wachezaji. Lengo ni kujenga utimamu na kuwapa pumzi, kwani tuna mashindano mengi mbele yetu. Maneno haya amesema Robertinho. Akaendelea kusema hivi: nina kazi kubwa ya kufanya kuijenga timu ya ushindani na iliyo na pumzi ya kucheza dakika 90 bila kuwa na mabadiliko. Hivyo mechi za kirafiki na mazoezi ya mara kwa mara yatanifanya nijenge timu shindani na bora. Kazi ya viongozi imeshaisha, sasa ni jukumu langu kutengeneza kikosi imara na bora. Kwa hiyo nahitaji kutafutiwa mechi za kirafiki ili wachezaji wangu waweze kuwa na fitness. Maneno haya ameyasema kocha Robertinho. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tarehe 16 mwezi wa 9 watakuwa na jukumu la kucheza mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Kwa hiyo kocha huyu anaomba kwa sasa atafutiwe mechi za kirafiki ili wachezaji waweze kuwa na fitness. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako swala la wachezaji wa kocha wa Simba kuomba mechi za kirafiki, wewe unaliongea vipi? Shuka eneo la comment kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi Piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.